Tangaza ubingwa. Haya, namwachaje huyo Mtibwa Sugar? Mtibwa Sugar siku ya Jumatatu hatoki. Na mimi mwenyewe hiyo mechi mimi mwenyewe nitakuwepo vile vile. Vipi bwana? Mtibwa Sugar nitishe mimi? Hawezi kunitisha mimi. Ala.
Leo lile ambalo limekataliwa pale ni goli au sio goli Utopolo?
Mimi kila siku nazungumzia nikiwa kama rais wa waheke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Nimesema marefari hawa kama wanabeti, waga wanakobeti wanakosea. Ukitaka kubeti ule pesa beti ya Yanga. Sasa yule refari anaonekana kabeti. Hivi unakataje goli la Haaland aka Mr. Gwede Gwede? Unakataje goli kama lile? Goli la Winome. Unavyosema kwamba ni wanasema offside. Offside kwamba inatakiwa wazidi mabeki karibu watatu au wanne, lakini unaona ile ilikuwa ni kama gombania goli. Ulipigwa msako ule kama tunatafuta silaha serikali imeibiwa, lakini mwisho wa siku refa kwa sababu alikuwa mchongo anakwambia sio goli, lakini kipindi hicho kumbe alikuwa juu Yanga kama ashapata goli lingine, kwamba tayari wana uhakika wa pointi 3 kibindoni. Yeye alijua leo kwamba lile goli ndio la kwanza, kumbe goli la pili. Kwa hiyo maana alijua kabisa akikata goli lile tunakwenda kwamba ngoma hii inakwenda kulala, wanakwambia tasa, yani moja, yani wanasema bila bila bila. Kumbe ameshasahau kwamba tayari Mr wa kupiga simu, Mr Mdathir Yahya, Mr Pweza kasha Kongo simu kitambo kwamba simu ipo huko kwa haya. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani kama kubeti refa yule kafeli, na kama alikuwa ametumwa tuzuie sisi kwamba tuchukue point 3 muhimu, anakwambia tukatangazia mechi kama tungemkosa huyu kwamba mechi yetu kwenda kutangaza bingwa Dodoma Jiji, tuseme kafeli kafulia. Sisi ndiyo Yanga. Tuna pira moja inaitwa track forces. Unajua track forces, tunamforce mtu mpaka kwenye uvungo. Kwa tumemforce, tumechukua point 3 muhimu, unaona tunatoka zetu nyumbani kwa raha zetu. Kwa kwenye ligi kuu huku naweza nikasema waandishi wa habari waambieni watoto wa Mudi kesho wasivunjike miguu ya bure. Labda waambieni kesho hata kija kucheza labda kutafuta nafasi ya pili. Na nafasi ya pili naweza nikasema ile ni vita kali ya mtu na shoga yake. Yaani kesho wanakutana wafanyabiashara maarufu wa juisi Azam Energy kwa Mo Energy. Kesho ni vita kali kweli kweli. Tena hawa sio kugombea ligi kuu, hawa wanagombea nafasi ya pili. Ligi imeshaisha, kwani mwambie watoto wa Mudi? Ligi mimi nahitaji mchezo mmoja. Jamani, hata mchana nimetoka kwambia pale. Nahitaji mchezo kabla sijacheza nilikwambia nahitaji michezo yangu miwili. Kwamba nimeshamdufua huyu, nishaondoka na pointi 3 muhimu. Kwamba hapa sasa nahitaji mchezo mmoja na pointi 3 tu. Na mechi yenyewe nakwenda kutangaza ubingwa. Ni timu ambayo kichwa cha mwendawazimu kwenye ligi kuu ni Mtibwa Sugar, na siku yenyewe ni siku ya Jumatatu na kwenda kutangaza ubingwa ambao nikienda Arusha kule kule na kwenda kutalii tu nusu finali, kwamba ile ndoo ya ligi kuu kombe nalitaka Golden Leaf hapa lipo kibindoni tayari, na kwenda sina hata mawazo, lipo kibindoni. Ndio maana nimekwambia, yani unaona mimi nilikwambia tangia mchana kamua haka, nilikwambia mimi nakula kula inabaki mbegu, mbegu inawapa Kagera, waenda kapande miwa, tuendelee kula msimu ujao.
Kwa hiyo ni ya
Tayari Kagera nimeshakula kula umuo ulikuwa mrefu. Kwa hiyo nimeshatafuna tafuna imebaki mbegu na wagea Kagera waenda kapande, msimu ujao tuendelee kula miwa.
Sasa mbona kama unaondoka bado hawajawapatia?
Kagera ndio maana nyinyi mmenisimamisha kwamba nataka nikawagee mbegu ule. Ila sasa kuna mawazo lingine. Mtibwa Sugar kwa sababu nataka nikamshushe daraja, kwamba hii mbegu nitakwenda kutafunia mkoani Morogoro, nitasafiri nayo mpaka mkoani Morogoro. Yaani sipowagea Kagera, nitakwenda kusafiri nayo mpaka mkoani nani Morogoro kule. Kwamba mbegu hii inakwenda kuila yote, kwamba Mtibwa Sugar msimu ujao hatupo naye, kwamba kwa heri, kwa heri, kwa yani Mtibwa Sugar nakwenda kumshusha daraja. Kwa tuambie, waambieni watoto wa Mudi kesho kwenye vita ile na shoga yake Azamu, labda kutafuta nafasi ya pili. Na atakaye mwamba mwenzie kesho, atakaye mwamba kesho ana uhakika kukamata nafasi ya pili. Yaani Azamu.